Mangi, mambo vipi mzee?
Yo yo. Bana kama kaa.
Bana, kubwa zaidi ambalo limetukutanisha mimi na wewe hapa ni kuhusiana na Gairo Festival, issue ambayo ameweza kuandaa mwanetu Mafeeling. Kwanza nafikiri tuanzie hapa. Wakati amekupa wazo kwamba Dayoo nataka uweze kunisupport, twende Gairo nafanya kitu changu hivi na hivi, hilo wazo kwako lilipokea vipi?
Kwanza ni wazo la muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 3 ananiambiaga atafanya kitu, umeona bwana. Lakini mwaka jana mwezi kama wa 4 hivi alinicheki bana, jambo liko serious, kwa hiyo natafuta watu wa kutia nguvu tuweze kulifanya jambo letu. Tunamshukuru Mungu leo tumeweza kulifanikisha. Kwa hiyo unaweza kuona ni umbali kiasi gani umeona kapambana mpaka jambo liwe limekuwa tayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi na support harakati zake kwa sababu producer kama Feeling ndio producer ambaye amenitoa mimi huko mtaani, unajua bwana, ndio producer wangu wa kwanza kabisa kuanza kufanya naye vibao vikaanza kuondoka. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru kwa support yake na mimi nipo hapo kwa ajili ya kumsupport. Yeah.
Sawa, hivi inawezekana kuna watu kitu wakifahamu ukaribu ambao uko nao na Mafeeling. Yaani ukaribu wenu tunaweza tukazungumzia ulianza ilikuwa ni mwaka gani? Na situation yani tulizungumzia ilikuwaje?
Kwa 2019 hivi. Kilichonikutanisha na Mafeeling ilikuwa ni LG, Mr LG. Yani nilikuwa natamani kufanya kazi na Mr LG kipindi hicho, nikawa namtafuta, bro akawa ananiita studio. Kwa kuna siku nikamkuta tu mshikaji yuko pale ana aso. Nikawa napenda anavyopiga muziki. Kwa hiyo tukajikuta tuna bondi. Baada ya hapo tukawa tuna record nyimbo yangu ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa ni Nikuone acoustic. Yeah, alinifanyia ile acoustic. Nikawa nimependa ilivyotoka ikafanya vizuri sana. Baada ya hapo tukatengeneza wa. Naweza sijui mangoma yote imebadilika sijui nini. Mahu mwaka mpaka unaona kwenye hatua ambayo tumefikia, umeona bwana. Kwa hiyo ni tumetoka mbali sana. 2019 ni miaka zaidi ya 4 sijui. Yeah.
Tunaweza tukazungumzia kwamba umbali ambao umeweza kutoka nao na Mafeeling ndo kigezo cha watu kuzungumzia kwamba Mafeeling yani ni producer official wa Dayoo.
Yeah, nakutana na hizo comment, nakutana na watu wa hivyo. So far pia next project amefanya yeye, ni project nzuri sana. Ana kipaji, anafanya vitu vizuri na ndio maana tunaona pia ipo kwenye level nzuri.
Next project baada ya muda gani kwanza tunaidondosha mzee wangu?
Yaani nimechelewa tu muda, inabidi itoke hata sasa hivi. Yeah.
Sasa tunafanyaje? Tunaitoa sasa hivi au kesho?
Nadhani kesho kwa sababu kesho namaliza kushoot. Nilikuwa na shoot, yeah, sure. Yeah.
Hiyo ni ngoma ambayo upo mwenyewe humo ndani au kuna mtu ambaye ameweza kuhusika?
Tutaona ikitoka kwa sababu ni surprise, ni muziki mzuri sana.
Ngoma fulani hivi la mapenzi.
Ndio maana yake sasa mimi mtu wa mapenzi bwana.
Mtu wa mapenzi, alafu leo tunaizungumzia Valentine kwanza imeendaje kwanza siku yako?
Mimi siku yangu mbaya kidogo kwa sababu sio siku yangu mimi, kwa sababu naweza kusema ni siku za watu wengine. Mimi niko single, lakini nitawaburudisha mashabiki zangu. Haimaanishi kwamba mimi naweza kaimba uhalisia wa maisha yangu, ila naimba kutokana na jamii inachohitaji. Yeah.
Sawa, kwa hiyo hujakutana kabisa na message
Nikipata kutoka naye Valentine, namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa bana Dayoo, mimi nakushukuru kwa time yako, labda kama una kitu ambacho inabidi uweze kuzungumza na sisi.
Yeah, mimi nawapenda, nashukuru pia kwa support. Nashukuru kwa sababu unajua bwana, tulipotoka sio hapa tulipokuwa, naona kabisa watu wana support. Nashukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru pia my brother umenisupport toka nyimbo ya kwanza, toka cover tuseme mpaka hapa tulipofika. Umetoka zako Iringa, umekuja zako Dar kupambana, bado tuko tena pamoja, unaendelea kusupport, ni kitu kikubwa. Mungu aendelee kubariki, na imani tunaenda kutimiza ndoto kubwa pamoja. Yeah.
Spotlight.